Vyama vya upinzani nchini Kenya vimetupilia mbali radhi ya Rais William Ruto vikimshutumu kwa kukwepa uwajibikaji.
Asanteni sana Wanasaikuru. Yangu ni kusema tu mambo machache. Ya kwanza, tumesikia rais ameomba msamaha jana na tunakataa msamaha kwa sababu tunai reject kwa sababu watu ambao ni rika yangu na wengine wadogo kuniliko waliuawa, hawajapewa ridhaa, hawajaweza kutuambia ni nani anaua wananchi wetu, mbona kuna utekaji nyara. Kwa hivyo hiyo kwetu ni kutupumbaza na ni kawaida yake hekala ya Abunuwasi.
Tukio hili linajiri baada ya Rais William Ruto kuonekana kuomba msamaha kwa Tanzania kufuatia mzozano wa kidiplomasia na Kenya.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Hata hivyo, walimkashifu Ruto kwa kushindwa kuwatetea Martha Karua na Boniface Mwangi kufuatia ufurushwaji wao kutoka Tanzania na kuutaja ukimya wake kama usaliti. Aidha, kosoa ukandamizaji unaoendelea chini ya utawala wa William Ruto, ukitaja utekaji nyara, kuteswa na kufunguliwa kwa mashtaka kwa wanaharakati wa Gen Z na wakosoaji wa kisiasa.
Tunai reject kwa sababu watu ambao ni rika yangu na wengine wadogo kuniliko waliuawa, hawajapewa ridhaa, hawajaweza kutuambia ni nani anaua wananchi wetu, mbona kuna utekaji nyara. Kwa hivyo hiyo kwetu ni kutupumbaza na ni kawaida yake hekala ya Abunuwasi.
Hata hivyo, walidai haki kwa waathiriwa wa ghasia za maandamano dhidi ya serikali, fidia na kuondolewa mara moja kwa sheria zinazoonekana kulenga upinzani wa kidijitali na uhuru wa mitandaoni.
Tunawaangalia, tuko hapa ngangari, hatubanduki kama upinzani. Na ya mwisho,
Huku akikiri jaribio la rais la kuleta maridhiano, pande hizo mbili zilisema msamaha huo ulikosa uwajibikaji na kumshutumu Rais Ruto kwa kusimamia utawala unaozidi kutovumilia upinzani.
Ningetaka tu kuiba siri kidogo. Tunataka msirikizane pale juu kama party leaders. Msipofanya hivyo, chama chetu tunasema the next president atakuwa mama katika 2027, Martha Wangari Karua. Lakini tunataka msikilizane mkiwa pamoja, ndio tuwe kitu kimoja. Hiyo ni siri tu ya chama.
Nikiripotia kutoka runinga ya TAS mjini Thika, langu jina ni Justin Sifa.